Wow, anti, umependeza. Yaani kila wakati nimekuwa nikikuona na ninavutiwa sana na wewe. Nikasema kwa nini leo ni siku njema, siku ya wapendanao, nisiende kuzungumza na yule dada. Nikamwambia namna gani ambavyo Jerry ninavyojisikia juu yake. Dada, mimi nakupenda na nimekuwa nikikupenda muda mrefu, sikuanza jana wala juzi. Nimekupenda kitambo kirefu na nimependa namna ambavyo uko bize na kazi yako, hauna makuu na mtu, yaani kila wakati unaendelea na mambo yako na kuona unapita, ni mrembo, huna maneno mengi. Jerry, nikaamua leo nijivishe mabomu na kuja kukusalimia, kuja kukuona. Sijui unaitwa nani mwenzangu. Sio mbaya tukaanzia hapo. Usinione kama kijana muuni. Hapana, mimi ni kijana mmoja mstaarabu sana ambaye nina sifa tele ukinifahamu. Naomba nikujue mrembo.
Okay, umesema unaitwa Jerry. Nimefurahi kukufahamu. Naitwa Helen. Ni watu wachache sana wenye ujasiri kama wako. Nimeupenda ujasiri wako. Sante kaka kwa kunimwagia sifa zote hizo, lakini sidhani kama sifa zote ni za kwangu. Yawezekana labda ni kwa sababu haujanifahamu vizuri, ukajua kwamba Helen ni mtu wa namna gani, na ndio maana umesema hayo yote, lakini nitazichukua kwa sasa. Vipi, unakihitaji kitu chochote hapa dukani niweze kukupatia? Najua pia unaweza ukawa mteja nikakuhudumia kulingana na vile vitu ambavyo ninaviuza. Kaka.
Hapana mrembo, mimi nimekuja nataka nikutoe out. Nimekuona umevaa vizuri, umependeza, nikasema kwa nini tusijuane zaidi? Nataka nikutoe out. Kwa hiyo je, uko tayari kuweza kutoka na mimi Jerryson, nikakutoa out mrembo, tukatoka pamoja, tukala chakula cha usiku pamoja, tukaenjoy na baadaye kila mtu akarudi kwao, tukawa tunafahamiana kidogo kidogo. Yawezekana ukanipenda mimi Jerry kwa sababu ni kijana ambaye sina mtu, niko tu na ama nikakupenda wewe Ellen, tukaanzisha familia yetu yenye furaha na amani tele. Ama unasemaje? Kwa sababu nimekuona ni binti mstaarabu sana, nikaona kwa nini nisikufate? Hicho ndo ninachosisitiza kwa sasa.
Kaka, nikwambie nini? Umenikumbusha uchungu sana. Unajua, nilikuwa na mpenzi, lakini huwezi amini, katika hizi wiki mbili ameniacha. Yaani hata majeraha sijapona vizuri. Na uhakika gani kama na wewe hauna mtu uje uniache? Helen nikawa tu na nafuga wapita njia. Mimi sitaki mpita njia. Sasa hivi nataka mtu ambaye atanipenda kwa dhati, mwenye mapenzi ya dhati, tuanzishe familia kweli kweli, kwa sababu na mimi naona sasa hivi ndo muda wangu umefika. Huyo mpenzi wangu nilijua ni kila kitu kwangu, lakini alichonifanya Mungu mwenyewe ndo anajua. Aliniacha Helen katika mazingira magumu, nikiwa nimegubikwa na penzi zito, na akaondoka na tajiri mmoja, mtoto wa kike.
Usijali Helen, mimi siwezi kukuvunja moyo wako na kuhakikishia kabisa utanipenda tena kwa dhati kabisa, kwa sababu mimi ninachojua ni kupenda, sijui kuvunja mioyo, na sikufunzwa kuvunja mioyo. Nimefunzwa kusambaza upendo, tena upendo wa dhati kabisa. Helen, hata mimi nimepita katika changamoto hizo hizo, naelewa namna gani ambavyo inaumiza kuweza kusalitiwa na yule unayempenda, lakini kwa sasa najua kwako nitakuwa nimepata mwanamke, tena mwanamke bora kabisa. Najua hautonisaliti, utanipenda, utanijali na utakuwa tayari kuwa na mimi Jerryson, hata kama nitakuwa sina kitu, si ndio eh?
Marius, sijawahi kupata mwanaume akanitoa out kama ambavyo umefanya wewe. Wanaume wengi wananiogopa, wanajua Tina nina mali, nina nguvu, nina pesa, ndo maana hawajawahi kuwa karibu na mimi. Lakini Marius, umenifanya nikajisikia mtu wa tofauti kidogo. Umenifanya na mimi nikajua namna gani ambavyo wanaume wanajali. Lakini Marius, ilikuwa haina haja ya wewe kumwambia Jerry maneno yote yale.
Unajua yule ni paka wangu, paka la kizungu, nalifuga, nalinywesha maziwa, nalipa huduma, kila kitu chochote anachohitaji anategemea kwangu. Kwa hiyo sio vizuri kumnyanyasa paka wangu, kwa sababu namuhitaji kwa vitu vingi sana na ananisaidia kuweza kutekeleza mambo yangu. Ndio maana sikupenda namna ambavyo ulivyomwambia Marius. Najua unanipenda, lakini Tina tayari nilishaweka wazi kwamba nina paka na huyo paka sitaki kumtupa kwa sasa. Nataka aendelee kunifanyia kazi zangu. Nina vitu vingi sana ambavyo nahitaji kufanyiwa na yule paka anaweza kuvifanya vizuri. Marius, usinifukuzie yule paka. Wewe unaweza ukawa na mimi, sijakataa. Ukasimama jukumu lako kama mpenzi. Nitahakikisha huyo paka hatonigusa sehemu yoyote. Jerry, nikimwambia sitaki, ni sitaki, na anaelewa madam amesema hataki. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo. Na ninajua wewe Marius huna wivu.
Awe, lazima ningurume kidogo, ajue kwamba kuna mwanaume yuko na anahudumia, sio anafanya mchezo tu na mali za watu. Wewe sasa hivi Tina na kumiliki na uko ndani ya himaya ya Marius, ni lazima kidogo ajue kwamba awe na nidhamu na sio kila wakati tu anakufuata hapo makalioni. Sasa alikuwa anataka kwenda wapi na sisi? Anaenda wapi? Ni mtoto wa kiume, umeshasema ni paka. Akae nyumbani, akamate mifugo, akasafishe vyombo, apige deki. Yule ni kama mtoto tu, ni kama pambo, ni kama vikatuni, kama vile ambavyo watoto hupenda kuangalia. Eh? Sasa benteni wa kwako mwenyewe unamwindia manati ya nini? Tina, you need to be smart, na inabidi uwe na watu sharp sharp kama sisi kina Marius, kwa sababu if you don't, let me tell you, kila kitu utakipoteza.
Kaka, siku hizi unanikimbia. Najua leo ulikuwa na mpenzi wako. Lini unatuletea wifi hapa nyumbani? Unajua kabisa namna ambavyo nasubiri wifi yangu aje ili aweze kupokea majukumu ya nyumba. Kaka, vipi? Leo hujaniletea kitu chochote, hujaniletea zawadi dada yako. Sasa hivi umeanza kunisahau sahau. Nakwambia wifi ameziba kila kona. Yaani sasa hivi nasahaulika tu. Hata dada yangu leo amenisahau. Sijui leo na yeye yuko wapi. Sijui shemeji jamani lini tunamuona. Tuanze kupiga vigelegele. Haya, mie nawatakia kila laheri. Ngoja niende nikazungumze na dad. Sijui naye anakula nini leo. Manake na yeye tokea amelala, amelala sana.
Mdogo wangu, na wewe umeanza sasa kuona wivu. Sisi ni wakubwa zako, eh? Wifi yako atakuja tu na anakusalimia. Amenipa zawadi nikuletee. Kuna kagauni kazuri ambacho amekupatia, eh? Kako kwenye gari, utaenda kuchukua mwenyewe. Nimeona hata nisishuke na mizigo, eh? Dadangu, unajua hivi vitu vya wanawake ukibeba, na wewe unafanania fanania, anakutania bwana, eh? Ila kuna zawadi yako kwenye gari. Nilijua hujaja na wewe si uliondoka, sijui ulienda wapi. Manake wakati nakuita niliona tu hakuna mtu, umeshapotea. Nikajua mdogo wangu na wewe sasa hivi, eh, shemeji nimepata. Kumbe dada Sara hajaja. Eh, jamani huyo shemeji, eh, hata mimi namsubiri hapa nyumbani. Nataka dadangu aolewe na mtu ambaye mwenye akili timamu. Sijui huyo shemeji atakuwa ni nani, manake na yeye dada ni msiri.
We kaka, unanipeleka wapi jamani? Mbona sielewi? Kuna kitu gani kinaendelea? We kaka, kwani kuna ulazima gani jamani wa kunifosi niingie kwenye gari na tuondoke? Una lengo gani? Nani amekutuma? Unajua unanishangaza sana. Naweza nikakufungulia mashtaka. Sasa hivi ni usiku. Unanipeleka wapi sasa? Jamani, kwani kuna shida gani? Mbona mimi sijamkosea mtu yoyote? Nakaa vizuri, naishi vizuri, naendelea na maisha yangu vizuri. Vipi jamani? Mbona unanifanyia haya? Nani ambaye amekutuma we kaka? Mbona unanifungia hapa? Eti ni nani huyu? Yuko katika mambo haya?
Wacha kupiga kelele wewe, umesikia? Hapa ndo itakuwa makazi yako. Nasubiri shughuli ambayo inakuja. Wacha nikwambie, mjini kuna vya watu. Unapokuwa unakuja mjini, sio kuparamia paramia tu watu. Na hapa Ndio itakuwa mwisho wako. Tutakufanya kitu ambacho utakausahau katika maisha yako. Mimi nimepewa kazi tu. Unataka kumjua nani? Mjini ujue una maadui gani? Mimi sio kazi yangu kuweza kukueleza maadui zako ni kina nani. Mimi ni kutekeleza lile ambalo nimetumwa tu. Mwenda wazimu wewe. Wewe umekuja mjini, umeparamia mjini. Sasa nitakufunza namna ambavyo mjini kunatakiwa kuheshimike, na unapofika ni lazima ukae kwa adabu, la sivyo mji utakupeleka kama ambavyo unakaribia kukupeleka wewe. Pole mrembo, pole mrembo, umeingia kwenye 18 season.
Kaka, mimi ni kama mdogo wako. Unawezaje kunifanyia mambo haya? Sikiliza nikwambie kaka yangu, yeyote atakayekuwa amekwambia kitu chochote ni cha uongo. Kaka, utakuja kufungwa. Tambua kuna gereza. Huyo ambaye anakusababishia mimi uje unikamate na kuniweka hapa, anakusababishia kifungo. Najua huyu atakuwepo ni Kendi tu. Hakuna mtu mwingine anaweza kunifanyia Adela kitu cha namna hii zaidi ya Kendi, kwa sababu alinitaka nirudi kijijini na mimi nikakataa, siondoki. Anataka niende huko kijijini nikafanyaje? Mji wenyewe umekaa kama kijiji. Niache kukaa kwenye jiji zuri kama hili eti kwa sababu ya kaka yake? Sikiliza nikwambie kaka, tupange mpango. Hiki kibao tumbadilishie yeye, alafu mimi nitafanya na kukulipa na kuwa hata mpenzi wako. Uniachilie tu. Hebu niangalie, Adela ni mtoto mzuri, naweza nikakupatia chochote kile ambacho unakitaka. Niangalie vizuri, niangalie kwa macho ya ndani ndani, niangalie kwa macho ya rohoni, yatoe. Nitakupa vitu vingapi?
Wacha kunilaghai na maneno matamu wewe. Unafikiri siwajue wadada wa mjini namna ambavyo walivyo na maneno matamu, lakini ni wazi tupu. Sikiliza nikwambie wewe, utakaa hapa mpaka maelekezo mengine nitakayopatiwa yanayofuata, na usinipandishe mashetani. Utapotea katika hii dunia kama hakujawahi kutokea mtu kama wewe.
Oh my God, niko in love. Jamani, Dorian wangu nampenda na misi. I wish kama ningekuwa naye wakati huu. Dorian my love, siku zikimbie basi, my dad apone, mambo yaende vizuri, tuanze kuishi pamoja. Dorian, unanifanya yani na kuwaza kila wakati, nashindwa hata kufanya mambo mengine. Oh my God. Sikujua kama ukipendwa, unapopenda mambo yanakuwa mazuri namna hii. Nilikuwa nafikiri labda mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza kila wakati na kukoseshwa raha, lakini this love is beautiful. Love is blind. Ndo ninaanza kuelewa sasa hivi Sara. Nimeanguka katika penzi la Dorian. Niko katika penzi zito sana. Amina, najua umekuwa mkorofi sana. Hapi leo nimeamua kuja kukutembelea. Ilikuwa ni siku ya Valentine. Nikasema nije niwatembelee wale watu ambao nimeishi nao kwa muda mrefu nikiwa hapa gerezani. Dada Amina, nimekuja kukutembelea na kukujulia hali yako. Vipi, unaendeleaje? Vipi za huku gerezani? Bado hujapata mwanya wa kuweza kutoka? Dada Amina, unajua kabisa unaweza ukanituma mimi nikakupelekea salamu kwa wale watu wote ambao unataka wakusaidie. Nilisikia ukitaja majina, lakini nimekuwa sikumbuki, na ndio maana nimeamua kurudi hapa ili niweze kukuuliza vizuri. Na najua kwamba unakasirika kila wakati, ni kwa sababu upo hapa ndani, lakini ukitoka nje, dada Amina, mambo yanakuwa ni tofauti. Sasa umekuja kunisaidia ama umekuja kunisema ama umekuja sasa kunipa mafundisho? Unajua ni mjeuri, ni mjeuri, ni mjeuri kitu gani? Sikiliza nikwambie Happy, kama umekuja kunisaidia nisaidie, kama utaki vile vile unaweza kuondoka. Mimi nimesharidhika na maisha hapa, nitatumia mbinu zangu mwenyewe binafsi mpaka waweze kunitoa. Kama waweze kunitoa pia nitajua nifanye kitu gani, kwa sababu mimi sio mwoga wa maisha. Au kwa sababu umevaa hayo manywele yametafuka tafuka ndo ukafikiri kwamba sasa Amina nitakuogopa. Sasa umekuwa boss. Sikiliza nikwambie, kuna mtu nataka ukanichunguzie, anaitwa Dorian Gonzale. Wana kampuni yeye na dada yake moja. Dada yake ana kimbelembele, ana kimbelembele sana, anaitwa Chantel. Naomba uongee na huyo Dorian, umwambie kwamba Amina hakufanya makosa yoyote. Yule mtoto alijifia tu, alikuwa na tetemeko la moyo, ndio maana akaanguka na kufa. Sikumfanya kitu chochote, wanaweza akatoa hata mifupa yake wakaenda kumchunguza.